Sawa Roman na msikilizaji, Patrol leo tuko hapa na maeneo mbalimbali ambayo tutayaangazia, lakini kwanza kuna hii ya kaimu ofisa habari wa manispaa ya Ubungo, Joina Nzali amesema manispaa ya Ubungo imeanzisha utaratibu mpya wa kuingia na kadi katika stendi ya kimataifa ya mabasi ya Magufuli. Kuingia na kadi
Kadi. Mwanzo mzuri sana. Unajua sisi wenyewe hapa tuna kampeni yetu ya Mwanamke wa Shoka, tunazungumzia kuhusiana na digitalization.
na technology.
Na sasa na serikali yenyewe pia inaelekea huko huko. Unajua hii N-card mwanzo hii ni kadi maalum ambayo ilianzishwa na National Internet Data Center. Hii kazi yake ni kutunza data za internet, na walianzisha N-card kwa dhumuni la kwamba kwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali, yani tuweze kulipa kirahisi zaidi, na lengo lilikuwa ni kuwatoa watu kwenye kutumia bulk cash, twende kwenye cashless. Ni wazo zuri. Tulianza katika sehemu hizi za mipira, Oscar atakuwa shahidi. Sasa hivi Kariakoo Derby zote unaingia kwa N-card, lakini pia Kigamboni kule kwenye vivuko pia N-card zinatumika.
Kabisa.
Okay, yani nitaka kujua tukienda kuangalia mpira ni kadi pale kwa wananchi wote au baadhi?
Yes. Wananchi wote.
Wananchi wote. Unaweka mzigo mle, ukifika pale unaskani, walete.
Wote sasa hivi.
We.
Yes, na hata Kigamboni pale pia unalipa hivyo hivyo, na mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba hii N-card inakuwa inakwenda inatumika kwenye bidhaa zote unapotaka kununua chochote, unapofanya kufanya shopping iwe online, ili kuepuka ile kubeba pesa nyingi. Kwanza itasaidia ukusanyaji wa mapato. Itasaidia ukusanyaji wa mapato kwa sababu nimeona sasa hivi, mwanzoni ilikuwa mtu anaingia pale Magufuli ukiwa na ticket ulipi ushuru. Sasa kwa hii N-card utalipa ushuru kupitia kadi yako ya N-card ambayo itakuwa tayari imelipia ushuru na itakuwa pia tayari na inakata tiketi yako. Sijui kama nimeeleweka vizuri.
Tunajaribu kuelewa, si unajua teknolojia hiyo.
Yaani mwanzo ulikuwa ukiingia na ticket, ukiwa na tiketi yako mfukoni ulipii ushuru pale Magufuli. Lakini kupitia mfumo wa N-card, kadi yako ya N-card itatumika kwanza kulipa ushuru pale unapoingia, lakini pia ndio hiyo itatumika kwenye kununua tiketi yako. Kwa hiyo itakuwa umeona imebeba huduma mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mapato lazima yatakuwa, na ndio dunia sasa inapokwenda. Ukiangalia nchi kama Norway, wenzetu wameweza kufanikiwa kwa 98% saizi kule wenzetu wanatumia kadi tu kufanya malipo. Hata hizi automated teller machines za ATM unakuta hazina tena mpango.
Ndo kuchanja tunaita eh?
Ndio hiyo kuswap. Sasa wenzetu sasa hivi ndio wanakwenda kwenye huduma za kuswap zimekuwa kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano, nilikuwa naangalia Sweden, wanasema by 2026 huenda pasiwe na pesa tena za kushika mkononi.
Pesa ya mkononi ile.
Yes. Yani wakawa na cashless economy. Hivyo hivyo kwa Finland, lakini pia UK wamefanya makubwa sana baada ya Brexit. Na wenyewe sasa hivi wamefika hatua wanasema katika zile ATM machine zao kati ya 6 unakuta ni moja tu ambayo inakwenda kutoa huduma ya pesa. Kwa maana yake watu wengi sasa wameanza kutoka kwenye ule mfumo wa kubeba pesa kutumia kadi. Kwa hiyo ni hatua salama sana, lakini pia itaongeza mapato kwa taifa. Japo tumechelewa, lakini nafikiri tunakwenda kwenye njia ambayo ni sahihi.
Yani the more technology inakwenda kutatua changamoto, lakini kuna namna moja ama nyingine inaibua changamoto.
Inaibua pia changamoto.
Kuna watu watakosa kazi.
Ndio ulimwengu wa AI tunakwenda, Dina.
Sasa kama ATM machine itakuwa inakaa pale, watu wengi tayari hela wanazo kwenye kuswap, ipo kwenye card. Ipo tu.
Kwa mbeleni huenda tusiwe na ATM tena.
Manake hata wale wanaojenga frame wapangishe benki kwa ajili ya kuweka ATM machine itakuwa doesn't make sense.
Kwa sababu kama Uingereza sasa hivi wanasema katika maeneo ya mauzo yale pesa saizi imepungua sana tokea mwaka 2020 mpaka 2023. Yani watu wanaotumia pesa kununua vitu kwenye maeneo ya mauzo, yes, yamepungua, yamebaki kama 35%.
Watu wanatumia card.
Ingawa pia kwenye digitalization na hiyo cashless ambayo tunaizungumza ina changamoto zake.
Watu wanatumia kadi.
Unajua kufunga mashine ni jambo moja, na hizo mashine kuwa effective kwa masaa yote ni jambo la pili.
Ndio. Mfumo kufanya kazi.
Mfumo kufanya kazi. Kwa mfano pale airport kwetu imewahi kutokea watu mnafika pale unataka kuingia kuchukua token, kucheck in kwenye mashine, mashine hazioperate.
Kucheck in.
Unaambiwa token hazipo, mara kadi hazipo.
Umeme umekatika.
Na inatokea pia kwenye maeneo mbalimbali, Mlimani City. Unajua sisi ambao usiku panakuwa kama mchana. Kuna muda unakwenda pale Unafika hujabeba, una kadi ya kwako.
Hujabeba cash.
Unafika kwenye mashine, mashine na zingine ziko manually operated. Kwa hiyo kuna kuzifunga ambalo ni jambo zuri, lakini tuwekeze nguvu pia kwenye operation sasa, kwa sababu ikifika mahali pesa haiwezi kutumika na mashine haioperate, hawa watu wanapataje hiyo,
Service.
Huduma.
yes, that service. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo kwenye hizi mashine ambazo tunazifunga. Ni jambo zuri, lakini tuongeze nguvu sasa kwenye kuhakikisha kwamba kwenye mifumo hii inakuwa effective muda wote.
Kwenye mifumo.
Naam.
Kwa maana ya mfumo, kwa maana ya software itakuwa ina operate, lakini pia backup kwa maana ya umeme na vitu kama hivyo.
Maana yake kuwe na stand up generator au?
Kote tutatumia kadi, ila kwenye kuonga tutumie cash.
Eh?
Eh?
Yeah.
Si unampa kadi tu.
Unajua hongo ni rushwa, unajua kwa mujibu wa sheria yetu ya rushwa.
Akijua pesa hivi umekwisha. Kuhonga.
Ndio hiyo inatoka kwenye hongo.
Basi mtoaji na mpokeaji wote twende polisi.
Jioni ya leo.